Vijana walikuwa wanatukana, wanamzomea naibu katibu mkuu, naibu katibu mkuu, ikashindikana kuendelea na ule uchaguzi, ukaahirishwa. Kwa nini uliahirishwa? Kwa sababu siku 4 zijazo kulikuwa na uchaguzi wa kanda. Na uchaguzi wa kanda, mkoa uliokuwa unaamua matokeo ulikuwa ni mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ili kuharibu matokeo ya kanda, wakafuta uchaguzi wa Njombe. Wakaharibu uchaguzi wa pili uliotakiwa kufanyika siku 4 kabla uchaguzi wa kanda. Ukaitwa uchaguzi kwa mara ya tatu mwezi wa 9. Tumeenda kwenye uchaguzi mwezi wa 9. Tumefika eneo la tukio. Uchaguzi ule ulikuwa na rushwa sana. Hiki ni kipengele ambacho naweza nikakizungumza wakati mwingine. Na sisi hatukuweza kusema lolote juu ya rushwa zilizokuwa zinaendelea kwa sababu tulijua tunawamudu, tutawapiga tu. Hatujawahi kusema neno lolote. Mimi ni mwandishi mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilifunga kinywa kwenye uchaguzi wa Njombe. Kwa nini nilifunga kinywa? Nilijua na wamudu, hawanishindi. Nilikaa kimya. Tumekwenda kwenye uchaguzi wa tatu, tukakubaliana na wenzangu, na wapenda watu wa Njombe, na wamenituma. Wamesema, mwenyekiti, ili Njombe ibaki salama, tunaomba mtuletee Tundu Lissu, mtuletee John Heche. Mimi kama kiongozi wa mkoa wa Njombe nimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Njombe bila kujali vyama vyao. Hata CCM wanategemea, wakati mwingine mambo yakikwama, wamekuwa wakitaka tuwasaidie kule ndani kwenye vikao vyao, kwenye halmashauri. Walipoona zile figisu zinaendelea, wale wenye mapenzi mema na nchi hii, wenye mapenzi mema na Njombe, wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Lakini mimi niliwatia moyo, nikawaambia kwa sababu mna mapenzi ya dhati, wapiga kura wanajua mchango wangu, hawatawaangusha, watanichagua tena. Lakini uchaguzi wa mara ya tatu tulisema kwa sababu wamehonga rushwa kubwa kila mahali. Mimi kwenye mkoa wetu wa Njombe, angekuwepo katibu wangu, alikuwepo katibu wangu wa mkoa hapa, ameondoka. Na mkoa wetu wa Njombe una kura 17, ulipaswa kuwa na kura 21. Ulifutwa uchaguzi wa Makete mara ya pili. Wakati tunafanya uchaguzi ule wa pili, wakakataa wapiga kura wa Makete wakidhani itaamua uchaguzi wangu. Lakini pamoja na kuwakataa, bado namba ilikuwa inafanya nini? Inasoma. Sasa wamefuta kura 3 za Makete. Walipofuta zile kura 3 za Makete, wameondoa na kura yangu. Kwa hiyo kuna kura 17. Lakini kati ya kura 17 wajumbe wamesema, na wameshafika, na nilitamani wazungumze leo na vyombo vya habari. Wajumbe 15 kati ya 17 wamesema tunakwenda na Tundu Lissu. Mjumbe mmoja anasema mbona tumebaki kama peke yetu? Kura yake anaifikiria fikiria, kwa sababu wamebaki wajumbe wawili, wale waliosababisha vurugu kwenye uchaguzi wangu wa kwanza, uchaguzi wangu wa pili na uchaguzi wangu wa tatu, ambao nao pia ulishindikana. Tuliamua kuwakamata, tuliamua kutengeneza vidhibiti vya rushwa kwa sababu mwanzo ilishindikana kujulikana. Tukatengeneza vidhibiti vya rushwa, mgombea wao akaondolewa ilipothibitika kwamba ametoa rushwa. Nikabaki mgombea pekee, nipigiwe kura ya ndio na hapana saa 6 usiku. Wakaanza vurugu, walikuwa na viwembe, wengine mapanga na kila kitu. Wakaleta vurugu, wakaleta vurugu, uchaguzi ukaharibika kwenye nafasi ya kwangu peke yake. Nafasi zingine zote tulikuwa tumemaliza. Nafasi ya mwenyekiti ambayo ina mgogoro mkubwa, walishindwa kuendelea na uchaguzi. Kwa hiyo tumerudia uchaguzi mara 3. Katibu mkuu amewaelekeza, na juzi mmemsikia, amewaambia fanyeni uchaguzi Njombe. Wamesema hawawezi kufanya uchaguzi Njombe kwa gharama yoyote. Wako tayari Njombe ibaki bila mwenyekiti kwa miaka 5 mingine, lakini sio Rose kuwa mwenyekiti wa chama. Mambo haya yote ninayoyasema tulikuwa tukimtumia mwenyekiti. Kwa nini Njombe haitaki Freeman Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti? Mambo haya yote tuliyokuwa nayazungumza hapa tulikuwa tukimtumia inbox kama baba yetu. Tunamwambia mwenyekiti kuna hili linaendelea, mwenyekiti kuna hili linaendelea.
Katikati ya uchaguzi wangu wa kwanza nilioshinda kwa kishindo, message zilikuwa zinatumwa ukumbini zinasema mimi Freeman Mbowe namuunga mkono yule mgombea mwenzangu, sasa anatajwa, naomba mumpigie kura, tutampa ushirikiano. Zile message tukiamini kwamba hii haiwezi kufanywa na mwenyekiti. Zile message tulimtumia mwenyekiti, tukamtumia John Mrema, tukawatumia na viongozi wengine wa chama. Wengine wakasema tunalifuatilia mpaka kesho, halijawahi kuchukuliwa hatua. Tuliamini baada ya yote hayo kutokea, jambo fulani lingetendeka kwa ajili ya kunusuru mkoa wa Njombe. Haikutokea. Njombe wakasema uwezo wa mwenyekiti wa kufikiri na kuipeleka Chadema mbele umefanya nini? Uwezo wa mwenyekiti wa kuendelea tena kuinusuru Chadema umeisha. Hata wanaomsaidia walio pembeni yake ni bahati mbaya, hawataki kumwambia ukweli na wanashiriki kuharibu haki za watu huko chini kwenye mikoa. Mimi najua mimi ni mhanga, lakini na sababu kubwa ya kugombea pia kamati kuu, nimejua maumivu ya watu kuonewa, nayajua. Nataka kuwa sehemu ya sauti ndani ya kamati kuu, watu wasionewe. Wanafanya kazi za hiki chama kwa kujitolea. Hakuna mtu analipwa mshahara. Mtu kama mimi ambaye nimejitolea kwenye hiki chama kwa miaka 15. Mimi nilikuwa binti mdogo kabisa, nimeingia Chadema mdogo. Chama kimenijenga kwa gharama kubwa. Nimepewa mafunzo ya uongozi mpaka nilipofika hapa mnavyoniona ni kwa sababu Chadema imenitengeneza. Mtu mliyemtengeneza kwa gharama kubwa namna hiyo, mnakwenda kutaka kumpoteza kwa sababu ya kulinda maslahi yenu binafsi, sio maslahi ya chama. Hatuwezi tukaendelea kuwa na kiongozi ambaye anabariki. Ukiona, ninapenda kutumia huu msemo na nimalizie. Ukiona uko nyumbani kwako, uko nyumbani kwa mtu umeenda, kuna watoto wako pale wanapita pita, ukiona wanakutukana tukana, ukiona kuna namna wanakudharau, hawakuheshimu, usiwaangalie wale watoto. Kuna jambo linanenwa na wazazi wao huko nyuma, we ulijui. Mtoto hawezi kuacha kukuheshimu kama wazazi wako wanakuheshimu. Kwa hiyo sisi tuliamini kwa sababu mwenyekiti amekaa kimya, haya yote yanavyotokea yana baraka zake, kwa hiyo hakuna wa kumshtakia. Leo mimi nimekwenda pale makao makuu, na ndo sababu kubwa ya kuja kuzungumza hapa, na sikutaka kuzungumza. Leo nimekwenda, nilikuwa naenda kufanya usaili. Mimi nina wajibu wa kumtafutia pia mgombea wangu kura. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Lissu hadharani, sio sirini. Na ninamuunga mkono kwa sababu sera alizozieleza na mambo yanayoendelea katika nchi hii yanamhitaji yeye zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Na ninapaswa kumwambia kila mpiga kura kwamba tunamhitaji Tundu Lissu kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo wakati naendelea nasubiri mimi kuitwa kwenye usaili, nilikuwa nazungumza na wapiga kura pale nje, wamejaa, wako wengi, wajumbe wa baraza kuu ambao wanafanyiwa registration. Nikashangaa watu wa ulinzi wako nyuma yangu muda wote. Ametumwa mdada mmoja anazunguka nyuma yangu. Kila ninapotembea yupo, kila ninapoingia yupo. Nasema huyu mtu ana matatizo gani? Mwanzo nilikuwa sijaelewa. Baadaye kuna andiko nimeona linatembea kwenye mitandao kwamba mwenyekiti Rose Maemba feki. Ni kweli mimi ni feki kwa sababu mmepoka haki yangu ya msingi kabisa ya kupiga kura kesho kutwa. Na mmepoka kwa sababu mnazozijua ninyi na Watanzania wanazijua. Siko mlengo mnaoutaka. Mimi sina chochote ambacho nakitegemea sana kukipata Chadema. Niko Chadema kwa sababu moja tu, ni sauti ya wasio na sauti katika jamii yetu. Nimekwenda makao makuu, wananifuatilia. Nimetoka kufanya mahojiano, ninatoka, walinzi wako nyuma yangu, wananielekeza geti la kutoka, nisikutane na watu. Na wauliza mna matatizo gani? Wananiambia fungua geti hili huku, yaani nisipite kule kwenda kuzungumza na watu. Nikasema hii Chadema ina nini? Nimetoka nje ya geti, yule dada yuko nyuma yangu, anakuja mlinzi mwingine anasema Rozi, kuna vitu navifanya hapa makao makuu vitakugharimu sana. Namwambia una matatizo gani? Hiki ni chama chetu wote, hapa ni ofisini kwetu. Amemwagiza yule binti wa Red Brigade wa Hamasa, anamwambia mtoe kabisa kwenye eneo la makao makuu, sitaki kumuona. Nikasema Chadema hii imefika hapa. Mimi mwenyekiti wa mkoa, mimi nimeishi ndani ya Chadema miaka 15. Leo mlinzi anakuja kunifukuza kama mbwa kwenye ofisi zetu. Imenishtua sana, imenisikitisha sana, na sikuwahi kufikiri kama Chadema itafika hapa, na imefika hapa kwa sababu imestuck. Tunahitaji kuanza upya. Chama chetu kimefika hapa kwa sababu kimestuck. Watu, kuna giza mbele, kuna giza. Tarehe 21 iende ikaamue. Tarehe 21 ikatengeneze mustakabali mpya wa chama chetu. Watanzania bado wanaiamini Chadema, tusiwaangushe. Tutalinda maslahi ya wananchi bila kujali itatugharimu kiasi gani. Kama CCM tumeweza kuhangaika nao kwa miaka yote, wengine maabusu imekuwa ni nyumbani. Mimi nikipigiwa, nikiona kuna watu wanagonga mlango nje saa 4 usiku, huwa naendaga kujiandaa, najua hawa askari nishasababisha noma huko. Navaa soksi, nachukua suruali, napiga koti, ndo tunaenda kufungua geti. Najua leo silali ndani, naenda polisi. Sasa watatusumbua hawa vijana hawa Red Brigade wa Chadema hawa. Hawa hawawezi kutusumbua. Twende. Nafikiri pia hawa sio Chadema kama ulivyosema mwenyekiti. Twendeni tukabadili mifumo ya chama chetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu siku ya tarehe 21. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana.